Pale Kariakoo unajenga uwanja pale, haya ndio mechi kubwa pale. Mnatoka saa ngapi? Yaani kuna vitu watakuwa utumie common sense. Use your common sense. Umeelewa? Angalia pale, umeona pale nani? Mwenge. Ule uwanja wa KMC. Umeona magari yanavyopata tabu pale kuingia na kutoka. Sasa wewe utajenga uwanja pale. Magari utapaki wapi? Kwenye nyumba za watu au kwenye paa za nyumba za watu?
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Arena kwamba ligi ihamie kule.
Ngoja nikwambie kitu rafiki yangu. Kuna vitu vinasikitisha. Unajua vitu vingine watakuwa ujiongeze. Serikali watu waliokuwa mabondeni mle wanawaambia waende wapi?
Wahame.
Si wahame. Wao wanajengaje uwanja sasa pale? Ile ni njia ya maji, ile ni bawe. Ile ni sehemu ya kupumzikia maji bahari ikijaa. Umeelewa? Maji yanatema yanakuja wapi? Wao wanajengaje uwanja pale? Hivyo washindwa Kajima kukaa. Kajima sio wameshindwa kukaa pale. Wakaondoka wakajenga kituo cha mwendokasi. Kituo cha mwendokasi kipo pale.
Wamehama.
Kuna mwendokasi pale, kulikuwa na hadi ya mwendokasi ipo.
Wamehama.
Sasa washindwa wazungu na akili zao timamu, uwezo wewe Mswahili. Umeelewa? Wamejaza vifusi hapo, kwani vifusi kujaza mara ya kwanza? Pale labda waweke sehemu ya kupumzikia au kiwanja cha mazoezi. Mimi nitakubali, lakini sio kiwanja cha mpira pale. Kwa sababu wote I know, unajua dunia imeumbwa hivi. Dunia imeumbwa na zoni mbili. Kuna inner zone na outer zone. Umeelewa eh? Unapozungumza outer zone, outer zone ndio hii hapa. Yaani from the crust hapa tulipokanyaga kwenda juu. Ambayo imebebwa kuna ana atmosphere. Si umeelewa? Nani hydrosphere pamoja na nini? Na atmosphere. Alafu inner zone, sawa? Inner zone unaingia chini ambayo imetengenezwa na crust, umeelewa? Imetengenezwa na mantle, imetengenezwa na core. Unazingua. Imetengenezwa na crust juu. Imetengenezwa na nini? Na mantle, alafu kuna core. Si umeelewa? Na hii crust imegawanyika sehemu mbili. Kuna sayo na sima. Umeelewa? Sayo ndo hii tunaokanyaga sisi. Sima ndo ile inayotengeneza ocean floor base, ambao udongo wake unakuwa laini. Sasa ukiona bonde kama lile Jangwani ile, yani sima yake iko karibu mno. Umeelewa eh? Na uwanja ambao unatakiwa ubebe watu zaidi ya 20,000, 30,000, 40,000, maana yake uzito unakuwa mkubwa. Uwanja unatitia. Hebu nenda kaangalia zile nyumba za Jangwani zote zina kimo gani? Jangwani ukijenga nyumba hata iwe ndefu vipi, kila muda unavyozidi kwenda nyumba inazidi kuingia wapi?
Naingia chini.
Sasa wewe, hiyo ni nyumba ya kawaida ambayo hata tani 3, tani 4, 5 haifiki. Uwanja una tani ngapi? Afu wale watu watakaokuja kukaa pale wana tani ngapi? Wewe unajenga uwanja pale. Ile ni basing floor. Na ndio maana maji yakizidiwa, yani ule ukanda wake ule unaenda. Umeelewa? Ile ni sea level. Wewe unajengaje uwanja pale?
Bosi anasema atatia hela.
Umeelewa? Hata atie shilingi ngapi? Kwanza eneo lenyewe dogo. Labda wapewe lile jangwa zima. Lakini what I know, kwanza jengo lao halina namba. Unaelewa? Ukitoka jengo la Yanga nyumba inayofuata namba 1. Sasa wewe jiulize hii namba ngapi? 0. Una namba inaanzia 0 kwenye mtaa. Simba pale 36, 37, nitajie namba Yanga. Mtafute mtu wa Yanga. Mwanangu si Yanga yule, mwite hapo muulize jengo lao lina namba ngapi kama na.
Aisha, Aisha.
Muulize.
Tumuite aje hapa?
Hana namba. Lile ni eneo ambalo ni hatarishi. Na ndio maana mama ameamua kuwapa refunds, amewalipa watu waondoke kwenye lile bonde. Kuna miradi ya serikali itajengwa. Sio uwanja pale. Huwezi ukaweka uwanja pale. Pale panatitia. Labda kama watajenga uwanja wautumie miaka 5 6, lazima kiukuta kile kama ulikuwa futi 8 utaukuta futi 2 baada ya miaka 5 6. Kwa sisi tumekwenda shule, waongope watu ambao hawakwenda shule. Lakini what we know, kwa sisi tuliokwenda shule, mimi ninafahamu, mimi nimesoma PGM. Nimesoma physics, geography na mathematics. Sawa, na ufundi chuma. Chuma mimi nimekisoma vizuri. Mimi chuma nafunga. Yaani gorofa leo ukinikabidhi ile base yote natengeneza kila kislabu zote zile nafunga. Unaambiwa lolote. Kwa hiyo unajua ujenzi. Nimekaa na mainjinia. Pale huwezi ukajenga uwanja pale.
Pale labda kama ni parking za magari tu zinaingia, gari ndogo ndogo zinakaa. Lakini useme pale ujenge uwanja, haya parking pale unaweka wapi kwa mfano? Benjamin Mkapa pale simuona kuna sehemu kubwa ile. Na pale parking za magari ya tabu mpaka tunasumbuka. Mechi ikiisha pale usiku unachukua masaa mawili mpaka unatoka lile eneo. Hivi pale Kariakoo unajenga uwanja pale, haya ndio mechi kubwa pale. Mnatoka saa ngapi? Yaani kuna vitu watakuwa utumie common sense. Use your common sense. Umeelewa? Angalia pale, umeona pale nani? Mwenge. Ule uwanja wa KMC. Umeona magari yanavyopata tabu pale kuingia na kutoka. Sasa wewe utajenga uwanja pale. Magari utapaki wapi? Kwenye nyumba za watu au kwenye paa za nyumba za watu? Kwa hiyo bado, yani watafute staili nyingine ya kuweka sawa mashabiki wao. Yanga mimi naona wangekuwa na busara, wangeelekea wapi? Kigamboni walipopewa na Makonda. Kule ndo wangetuambia tunaenda kujenga uwanja, lakini sio Jangwani. Sijawakatalia kama hawezi kujenga uwanja. JSM hela anayo, uwezo wa kujenga uwanja anao, lakini sio Jangwani. Labda wapi? Kigamboni. Lakini kwa Jangwani pale wao wanafosi, wanakwambia watajenga pale kwa sababu pale mjini uwanja uwe mjini. Pale hamna kiwanja. Lakini kwa Mo mimi nina uhakika kabisa uwanja tutajengewa. Yule mwamba ukiona kati, umeelewa? Maana yake hata ukileta mapya ukichanganya na wao watawaambukiza. Hivi leo kwa mfano tungekuwa na chama, Joshua Mutale angecheza mpira? Si Mzambia mwenzie angekuwa anamshawishi. They just make any strike. That's why hata wazungu katika kipindi cha ukoloni walikuwa wanatumia kitu kinachoitwa migrant labor. Yaani wanakuhamisha kutoka sehemu fulani, yani productive, unapelekwa katika productive area. Sawa? Na wanachanganya makabila tofauti tofauti ili mshindwe ku make strike. Mkichukua Wahaya wote ukiwaweka sehemu moja wana uwezo wa kutengeneza nini? Ukichukua Wachaga ukiwapeleka sehemu moja wana uwezo wa kuongea wakaelewana kwa muda mfupi. Lakini ukiwachanganya changanya, tafsiri yake mpaka wakija kuelewana wewe ushafanikiwa kwenye jambo lako. Ndio uongozi wa Simba ulichokifanya. Umeelewa? Chukua hapa, chukua Uganda, chukua hapa, chukua Zambia, chukua hapa, chukua. Una mix, eh? West Africa, unaenda West Africa, chukua Ivory Coast, twende Angola, South Africa unachukua mmoja, twende West Africa unachukua. Umeona? Kila sehemu tumegusa. Kila zoni tumegusa. Tumekwenda ukanda wa Unafu tumechukua Ayubu Lagrade, umeona? Kwa hiyo tumesajili kutokana na ukanda. Kwa hiyo hawa mpaka waje waelewane sasa. Misimu mitatu sisi tushachukua ubingwa, washajuana sasa, wakitaka kumake strike tayari nao wanaondolewa, tunasafisha tena gara, tunaleta vyuma vingine. Yaani hiyo ndio Simba Sports Club.
Kwa sajili ambazo zinaendelea, Elie Mpanzu, tutegemee malalamiko kama anavyosema semaji Ahmed Ally.
Malalamiko yatakuwa mengi mno. Kwani sasa hivi washaanza kulalamika? Umeelewa? Malalamiko yashaanza. Azam kapigwa chuma mbili. Kwanza tumeanza kucheza na nani? Na APR. Wakaanza, oh timu yao mbovu, APR wabovu. Ndio maana mwafunga mbili. APR akakutana na Azam. First leg moja moja Azam kashinda kigoli kimoja cha penalty. Second leg kanda kapigwa 2-2. Wakastuka. Wakalea hamna bwana, wachambuzi wakaona hii tutakwepaje hii? Ngoja tuseme ile mechi ilikuwa ya bonanza ndio maana APR alifunga. Kaja Tabora kachezea chuma tatu. Oh, hakuna, Tabora walikuwa hawajakamilika. Na wakati mwaka jana Tabora pale pale nyumbani kwake Tabora kachezea chuma 4. Na Simba mbovu. Umeelewa? Tabora huyo huyo anakwenda wanamponza msemaji wa Namungo, anakwambia kwamba Tabora Simba ni mbovu, Tabora ni wabovu, ndio maana wamefungwa na Simba goli 3. Sisi tutawakomesha pale pale Ruangwa Lindi. Namungo anaenda kuchezea chuma hizo chuma mbili kwa sababu ya kudharau kwamba Tabora ni wabovu. Umeelewa? Wakatafuta kisingizio, oh Makambo alikuwa hayupo. Makambo yuko wa moto. Kakutana na Simba, alishawahi kufunga goli tangu acheze misimu yote mitatu hapo. Hajafunga. Umeelewa? Haya, tunakuja Fountain Gate. Anakutana na Simba anapigwa chuma 4. Wanaanza wanakwambia Fountain Gate nao wabovu. Fountain Gate sasa hivi ana pointi ngapi? Umeona mziki huo? Na leo Prison leo. Chupu chupu leo Prison. Alikuwa pale pale Mbeya afe. Umeelewa? Wamepewa penalti ndio wamesawazisha. Lakini ile mechi ilikuwa leo ngoma afe au sare. Fountain Gate nao wakasema wabovu chuma 4. Fountain Gate huyo huyo anamrudia Namungo tena. Kamtandika 2-2 Namungo pale pale nyumbani kwao. Sasa hivi Fountain Gate yuko juu, yuko kwenye tatu bora. Fountain Gate yupo nafasi ya pili, ni tofauti ya magoli. Goal difference. Umeona mziki huo? Tunatoka hapo tunakutana nani? Tunakutana JKT Tanzania ambaye alikutana na Azam kwenye ligi bila bila. JKT Tanzania anakula chuma hizo. Tunatoka hapo au tunapanda ndege. Tunakutana Al Hilal Omdurman.
Wanakwambia Ali Mdumani amekuja kutembea. Mtu kaja yani ametoka amekuja kufuata mechi ya kirafiki na Simba. Simba amemwagizia ndege, kaja hoteli, kakaa hapa wiki mbili. Moja moja wanakwambia oh hamna hao bwana sijui nini. Umeelewa? Ah, tumetoka hapo tumepanda ndege, tumeenda ugenini sare bila bila. Umeelewa? Ugenini bila bila. Watu hawataki kuruhusu goli kina Bakari Hamza huyo. Na niliwaambia kuna beki mmoja mfupi lazima atoke aingie nani? Aingie Abdulrazak Hamza.
Na kaitwa bwana.
Umeelewa eh? Kibu Denis na sikarudi kwa timu ya taifa. Mimi naongea mpira. Musa Kamara naye mwalimu wake ametangaza ndio kipa namba 1, yule kipa mwingine yule kaekwa namba 3, yule aliyofungwa wa Tanzania.
Kaitwa. Alifunga Tanzania.
Kamara tayari ameshakuwa namba 1. Kwa hiyo mimi naujua mpira. Nikikwambia huyu ataitwa timu ya taifa, huyu ataitwa, ninamaanisha kutokana na nini? Na mpira waliokuwa wanacheza. Kwa hiyo leo utaiona timu ya taifa nyuma pale ina Abdulrazak Hamza, ina Baka. Umeelewa? Tuko pamoja hapo? Sio uwe mkubwa zaidi ya timu. Timu ndio inatakiwa iwe superior. Sio wewe unatakiwa uwe inferior. Umeelewa? Ndio pale hakuna mkubwa zaidi ya nini?
Hakuna mkubwa.
Zaidi ya Simba. Simba ni kubwa kuliko mchezaji. Simba ni kubwa kuliko kiongozi. Simba ni kubwa kuliko mwekezaji. Ndio Simba sasa hivi. Kila mtu anatambua jukumu lake ni nini. Simba ni kubwa mno. Lakini wale wachezaji walikuwa tayari washajikuta wao ni wakubwa kuliko nini? Kuliko Simba. Sasa how can you make a good team? Kama kiongozi anajiona yeye ni mkubwa kuliko timu, mchezaji anajiona mkubwa kuliko kiongozi, kuliko timu. Maana yake mchezaji akijiona yeye mkubwa kuliko kiongozi, tafsiri yake yeye ni mkubwa kuliko timu, kwa sababu timu ni viongozi. Sasa wewe uheshimu viongozi wako. Lakini wachezaji wa sasa hivi ni wadogo kuliko nini? Kuliko timu yetu. Leo unapomzungumzia Ateba, Ateba ni mdogo kama Pilitoni kuliko nini? Kuliko Simba Sports Club. Yaani Mangungu ana uwezo wa kuongea chochote kwa wachezaji wake. Try again, more, nani, watu wote, viongozi wote. Unaelewa? Sasa wachezaji wale ilifikia kipindi wale wote ndio wamekuwa magiant. Yaani wao ndio wakubwa kuliko nini? Kuliko club. Sasa hapa unapataje giant team? Huwezi kupata giant team kama una giant player. Kwa ndio maana tukaflash. Na nilitoa mfano, nilikwambia tunasafisha ghala. Mkulima yoyote akitaka kuingiza mazao mapya, huwa kwanza anasafisha ghala, anatoa yale mazao ya zamani yaliyobaki anaweka pembeni. Anasafisha ghala, anafanya fumigation, anapiga dawa, anapiga rangi, ghala lake sasa liko tayari. Anaingiza mazao mapya, alafu yale mazao ya zamani anayasogeza karibu karibu na mlango ili aanze kutumia.